Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumewaita na nitangulie kuwashukuru kwa ajili ya kuitika mwito wetu, kwa sababu taarifa yetu imekuwa ya muda mfupi. Baada ya kumaliza kazi ya jana ya kufanya utathmini, tukaona tukutane na nyinyi na kupitia kwenu muweze kutusaidia kuwajulisha wananchi kinachoendelea, na nia na makusudi ni kuhamasisha uandikishaji uweze kuendelea, hasa katika hizi siku tatu ambazo serikali TAMISEMI imetoa muda wa ziada. Ndugu waandishi wa habari, kama tujuavyo, tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2019 ni tarehe ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Uchaguzi huu unafanyika kwa kutekeleza masharti ya ibara za 145 na 146 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo zinazungumzia ugatuzi wa madaraka kutoka serikali kuu kwenda kwa wananchi. Na vifungu hivi viwili ukivisoma na kuvitafakari vinazungumzia juu ya serikali za mitaa kuimarisha demokrasia na kuitumia demokrasia hiyo kuharakisha maendeleo katika sehemu zao wananchi na katika nchi kwa ujumla. Kimsingi katiba yetu inatoa tafsiri kwamba demokrasia ni kichocheo cha maendeleo. Uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji hausimamiwi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, unasimamiwa na TAMISEMI. Na kwa muundo wa serikali ya awamu ya tano, TAMISEMI imewekwa chini ya ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waziri anayehusika na wizara hiyo ni Mheshimiwa Selemani Jafo. Kwa hiyo TAMISEMI imetoa utaratibu wa jinsi ya kufanya uchaguzi huu wa serikali za mitaa, ikiwemo ratiba ya kujiandikisha katika daftari la serikali za mitaa ambalo ndio hilo litakalotumika kwa ajili ya wananchi kuchagua viongozi wao. Ratiba ya awali ya uandikishaji ilikuwa ianze tarehe 8 mwezi wa 10 na ikome tarehe 14 mwezi wa 10. Lakini kama tulivyosikia kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, imeongezwa muda wa siku tatu tena, tarehe 15, 16 na 17. Kwa hiyo uandikishaji utaendelea hadi tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2019. ACT Wazalendo kama mdau muhimu katika uchaguzi huu, chama cha siasa, tuliweka utaratibu mahususi wa kuweza kujiandaa, lakini pia kuhamasisha wanachama na wananchi kwa ujumla ili waweze kushiriki katika uchaguzi huo. Na tulizingatia baada ya kutoka kalenda hiyo tarehe 14 kwamba ndio siku ya mwisho, kwa hiyo tulijipanga mapema. Taratibu zetu kimsingi zilianza mwezi Machi kuhamasisha, na tulikuwa na utaratibu wa vikao vya ndani, mkizingatia kwamba mikutano ya hadhara ilizuiwa, vikao vya ndani kutana na wananchi na wanachama wetu, na wao kwa sababu wako miongoni mwa wananchi basi waweze kusambaa ujumbe. Lakini hatua hii ilikumbana na kikwazo cha jeshi la polisi kuzuia hata vikao vya ndani. Wengine wenu mtakuwa ni mashahidi hapa, mikutano yetu ya ndani tulikodisha kumbi, tukawa tunavamiwa na polisi na kutawanywa. Kwa hiyo zoezi hilo kimsingi lilishindikana. Then tuliamua utaratibu wa pili mbadala ambao ilikuwa ni kutumia vipeperushi kuvisambaza, lakini kuangalia uwezekano wa vyombo vya habari hata hasa redio za kijamii zilizoko kwenye mawilayani ambazo zinaweza kufikisha ujumbe kwa wananchi. Na tumefanya hivyo. Ziko baadhi ya redio ambazo tumezitumia kama Redio Kwizera ya Karagwe, Redio Mashujaa FM ya Kilwa, Redio Newala ya Newala, Redio Pamoja FM ya Katavi pamoja na EFM Dar es Salaam. Hizi redio zimetusaidia kupeleka ujumbe kwa wananchi ambao ulisambazwa na chama cha ACT Wazalendo. Lakini kama tulivyosikia wote, tarehe 12 Ofisi ya Rais TAMISEMI ilitoa tathmini ya awali ya uandikishwaji na ikasema hali ya uandikishwaji ni mbaya. Ilionyesha kwamba mikoa ilikuwa imefanya vizuri ambayo ilikuwa imeandisha kati ya asilimia 35 mpaka 54 ya lengo ilikuwa ni Tanga, Mbeya, Songwe na Iringa. Lakini ilionyesha pia mikoa iliyokuwa imefanya vibaya katika uandikishaji kati ya asilimia 8 mpaka 13 ni Kilimanjaro, Arusha na Dar es Salaam.
Tathmini ya nchi nzima kwa ujumla, Dar es Salaam ndio ilikuwa inadorora kabisa, ilikuwa 8%. Jambo ambalo lilimfanya rais wa nchi Mheshimiwa Pombe Magufuli kutoa tishio kwa viongozi wa serikali ambao maeneo yao yataonekana yafanye vizuri kuwachukulia hatua. Sasa sisi katika hatua zote tulizochukua kama nilivyoeleza, tulijielekeza pia kufanya tathmini kwa kuwasiliana na viongozi wetu mikoani, lakini kwa Dar es Salaam tuliamua kuzunguka kila siku ya uandikishaji kuangalia mwitikio wa wananchi mpaka tarehe 14 ambayo jana ilikuwa ni siku ya mwisho kabla ya kuongoza hizi siku tatu nilizosema, hali ya mwitikio ilikuwa bado ni mbaya sana. Wananchi yani hata ukizungumza nao wanaonekana hawaelewi hili zoezi. Sasa tulijaribu kutafuta kwa nini, na katika zinguka yetu mpaka jana kama saa 10:30 hivi jioni tulipokuwa tunahitimisha mzunguko wetu katika hii awamu ya mwanzo, katika Dar es Salaam nzima tuligundua kituo kimoja tu ambacho kilikuwa kimewaandikisha wapiga kura zaidi ya 2000. Kituo kimoja. Lakini vituo vingi vilikuwa havijaweza kujaza hata daftari moja. Kitabu kimoja. Kile kitabu kimoja kinabeba wapiga kura 550. Vituo vingi tulivyozungukia jana mpaka hiyo jioni vilikuwa havijajaza kitabu hata kimoja. Kituo kimoja tu ndio kimkuta kishajaza vitabu hivyo, yani umefika watu kama zaidi ya 2000. Kwa hiyo ikaonyesha bado ni tatizo. Kwa hiyo jana kama tungekuwa tumefunga kujiandikisha, ni kwamba wananchi wengi wasingeshiriki uchaguzi. Na hiyo sura iko mikoani pia. Sasa tulijaribu kuwahoji wananchi, kila siku tunazunguka tunawahoji, na tulifanya pamoja na kuwasiliana na wenzetu mikoani. Dar es Salaam tulienda sisi wenyewe. Tumeenda feri, tumeenda posta, vituo vya daradara, kituo cha mabasi ya mikoani Ubungo, kituo cha treni, kuuliza wananchi kulikoni. Sasa sababu walizotupa ni hizi zifuatazo. Kwa nini hawana morali wa kujiandikisha? Mosi, hamahama ya viongozi wa upinzani kwenda CCM kwa kile kinachoitwa kuunga mkono juhudi za rais pamoja na nyumbani kumenoga. Sasa wananchi wanasema tumechoka na CCM. Tunachagua pinzani, tunataka mabadiliko, tuletee mabadiliko. Wale tunaopa jukumu la kuleta mabadiliko wanasema nyumbani kumenoga. Sasa tunaenda kuchagua nini? Si yale yale. Kwa hiyo hawaoni sababu ya kuchagua, kwa sababu ndani ya CCM hawaoni mabadiliko, wameshaichoka, wanadhani upande wa pili ungefanya nao unaonekana ukishachaguliwa na yale yale. Kwa hiyo ni sababu ya mwanzo ambayo wananchi wengi walikuwa wametuambia. Pili ni hamasa ndogo ya kisiasa kutokana na kuzuia shughuli za kisiasa kutokana na amri ya Rais John Pombe Magufuli. Anasema hamasa inatoka wapi? Tulizoea hoja, watu wanakaa vijiweni, mikutano inafanyika. Sasa hivi kimya. Sasa tunaenda kuchagua, yani wananchi wamelala, yani yule mwamko wa kisasa umepotea kabisa. Wanasema hii ni uvunjaji wa katiba na sheria. Lakini hata namna ya kwenda mahakamani kuzipinga imekuwa ni tatizo. Muona Fatuma Kamuru anatoa sheria, anapeleka kesi mahakamani, anafungiwa uwakili na kesi inatupwa. Sasa wanasema sasa yani tunafanya nini? Kwa hiyo afadhali tukae tu tungoje liwalo na liwe. Sababu ya pili. Sababu ya tatu ni kuminywa kwa demokrasia. Na hasa wameliangalia katika taswira hii kwamba vyama kimsingi, agizo la rais ni kwamba vyama vyote zisifanye siasa mpaka uchaguzi wa 2020. Lakini umeona CCM ikifanya hadharani, wanafanya maandamano, wanakwenda kwenye stadium kabisa, uwanja wa mpira, wanaingia mle, wanafanya vitu vyao, wengine wanazuia. Sasa wanasema sasa kama ni basi waendelee wao wakacheza ngojera zao. Hawaoni demokrasia imeshabinywa, yani upinzani kama umeuawa tayari. Tunazungumza serikali ya vyama vingi vya siasa, lakini hakuna vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo wanasema tunaenda kufanya nini? Hawana chaguo. Lakini namba 4 wamesema kauli za viongozi wa serikali zimewaletea ukakasi. Iko kauli mbiu inayotumika sana sasa hivi, Dar es Salaam ya kijani, Morogoro ya kijani, Tanga ya kijani. Wananchi wametafsiri kwamba hiyo inaashiria kutangazwa kwa wagombea wa CCM hata kabla uchaguzi haujaanza. Sasa tunaenda kufanya nini kama tayari watu wameshajitangazia ushindi? Sababu ya nne ni kubadilisha kwa kalenda ya uteuzi wa wagombea. Wananchi wengi wanasema walikuwa wanahamasika kwenda kujiandikisha kupigia kura wanapoona wagombea, kagombea Bashange, kagombea Ali, kagombea Hussein. Mtu anasema kama kagombea Hussein mimi najiandikisha, nataka Ali ili Hussein asije, simtaki. Sasa hivi imeweka kalenda ya uteuzi mwisho, baada ya watu wamejiandikisha mchakato, yani mwishoni. Sasa wananchi wanasema tunaenda kumchagua nani? Hawajua kumchagua. Kwa hiyo wanasema Hiyo pia imeondoa morali kwamba wanawezekana wakaja wale wale tusiowataka, mwisho mimi nishajipoteza muda kujiandikisha, senda kuchagua, afadhali nisijiandikishe. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni sababu ya tano. Sababu ya sita, hali ngumu ya kiuchumi. Wanasema tangu serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, hali ya uchumi imekuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo wananchi wanaona kwenda kujiandikisha, wanaona nikapoteza muda wa kujitafutia kipato. Sasa wamesema ya nini? Hali imeshakuwa ni ngumu, kila tunachojaribu hakiwezekani. Sasa ya nini? Na katika hilo jana, kama mtakumbuka, Makonda mkuu wa mkoa alitangaza maduka yasifunguliwe na shughuli za biashara mpaka baada ya saa 5. Sasa tulikutana na wafanyabiashara. Wakasema tena tumeudhika leo kuliko siku zote. Wametufungia biashara zetu. Sisi ndio njia yetu ya kujipatia kipato. Lakini TRA inatudai, serikali inatudai kodi. Kodi haizingatii hizo amri za kufunga biashara leo, kuna kitu funga biashara leo napita Magufuli, haizingatii. Kodi yangu iko pale pale, ikipita miezi mitatu wanataka kodi. Sasa ninapofunga biashara mnaniambia niende kupiga kura, basi mimi nimeamua basi hasara na iwe hasara. Sipigi kura ni hasara, na siuzi ni biashara ni hasara, wamelala nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunasema saa 6 ndio tumetoka nyumbani sasa tu kujiandikisha. Limewauzi sana hilo jambo. Na pia tulipokuwa tunazungumza hata waandikishaji ambao wengine wao ni watumishi wa serikali wamelalamika pia katika hilo kwamba kuingia kwenye chama cha siasa, kuchagua ni haki yangu ya katiba, ni ya hiari, silazimishwi. Lakini wafanyakazi tumetishiwa, wanavyotuambia wametishiwa, wamepewa amri asiyejiandikisha atachukuliwa hatua za kinidhamu. Sasa wanasema kwa nini? Kwa hiyo wengine tunaenda kwa mashinikizo ya kutishia. Basi tunajiandikisha kutimiza wajibu, hatutapiga kura. Kwa hiyo haisaidii kitu chochote. Sasa haya mambo unayafikiria, unaona nadhani Magufuli mwenyewe alisema wananchi si wajinga. Unaona Watanzania wamenyamaza, lakini wanaelewa mambo mengine, wanaona no, sio haki zao wanazijua, ila pa kusemea ndio wamezimwa midomo. Sababu ya saba wamesema ni kutokuwepo kwa elimu ya uraia. Kama mjuavyo, vyama vya siasa ndio vilikuwa vinafanya kazi kubwa hii. Katika uchaguzi huu walitangaza watu wanaotaka kufanya elimu ya uraia waombe kibali TAMISEMI, taasisi hizi asasi za kiraia. Lakini sisi ni mashahidi. Hivi taasisi gani mmeona ikitembea ikipita kuhamasisha wananchi? Na hili mtaliona pia hata kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika uboreshaji wa daftari. Wametangaza hivyo hivyo. Taasisi zimejiorodhesha. Utashangaa taasisi zilizopewa kufanya kibali sio zile zenye
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.